Salamu zetu ziwafikie pale mlipopote. Hapo kwenye mitambo ni JC. Pa Marekani imeanzishwa na watu sita huko kwenye state ya North Carolina, ambapo huko mji wake ni Raleigh. Jaribu Africa pia ilijaribu kujitolea na kusaidia watoto yatima pia na wajane. Jaribu Africa ina miaka 2 imeanza kufanya kazi hizo North Carolina, Raleigh. Jaribu Africa ilijaribu kuwasogelea watu wengine watoka Afrika ili wasaidizane wajane na mayatima, lakini haikuwezekana. Na Jaribu Africa inatoa shukrani sana kwa wale ambao waliojitolea na kusaidia. Isingekuwa wao na mayatima pia na wajane wasingekuwepo tena. Mayatima ni watu ambao wanadharaulika sana hapa ulimwenguni. Actually tukiangalia bara hili la Afrika, Kongo na Burundi, huko vita ambavyo vilitawala sana muda mrefu, ambapo watoto walipoteza wazazi wao na wamama wakapoteza waume zao. Jaribu Africa imekuwa na msingi wa kusaidia watu hao ili kujisaidia katika maisha tofauti na shughuli tofauti. Jaribu Africa ina miaka 2 imeanzisha kazi hizo, ilianzia hapo North Carolina, Raleigh. Jaribu Africa pia ilijaribu kuwagusisha lengo hili wengine watu ambao wanaotoka Afrika, lakini watu hao waliona kwamba ni upuzi. Twende kwa lengo la wajane na mayatima. Mayatima kama tulivyosema ni watu ambao wanadharaulika sana ulimwenguni, haswa hapo katika nchi hizo zilipatwa kivita. Ndio maana Jaribu Africa ilijitolea na kuanza kuomba misaada mbalimbali, ijapokuwa haiwezekani. Mwaka 2017 Jaribu Africa ilianzisha mgogoro huo wa kusaidia mayatima pamoja na wajane. Iliwasaidia mayatima kuwapa madaftari kurudi shuleni na kuwalipia mavazi pia uniform. Jaribu Africa ilijaribu kufanya kile chote mayatima wanahitaji. Vile vile mwaka 2017 Jaribu Africa ilijaribu kuwapa mitaji wajane, ikiwapa sehemu za kulima na sehemu ama kuuza vitu mbalimbali. Mwaka 2018 Jaribu Africa haikukaa tena, ikarudi tena huko nchini Kongo na Burundi, ikawapa mitaji tena, iliwasaidia mayatima, ikawasaidia pia na wajane pia vile vile vyokuwa inaendelesha shughuli yake kama mwaka 2017. Mwaka 2019 ndo waliona kwamba hawezi wakaweza kuliza mahitaji yao na pia kuwasaidia hao mayatima na wajane. Ndo wakaona ni vema kwa wakimbilie misaada mingine na kuomba, ndo wakaanzisha misaada hiyo kwenye Global Giving. Wakati walianzisha misaada hiyo ilikuwa sio rahisi kwa kupata misaada kama ilivyo sasa. Hivi tupo mwaka 2019, hawakuweza kufanikiwa kwa sababu kulikuwa na malengo fulani hivi wanahitaji ndani ya Global Giving. So mtu ili akubaliwe ilikuwa ni kujaza application ile fomu ya kuingia, ndipo waliwaweka kwenye orodha ya kusubiria. Ila haikuwa hivyo tu, kwamba ni lazima ambao wale wanahitaji kuwa kwenye list ya kusaidiwa ni lazima wawe na washirika ambao wanawasaidia 5,000 za dola za Kimarekani. Jaribu Africa ndipo ilianzisha kuambia marafiki, jamaa na ndugu kwamba wanahitaji msaada. Walijaribu huku na huko, wakajaribu kule na huku, akakosa kila chochote wanakihitaji. Ikaonekana ni vema tupitishe katika ujumbe kila mtu aone. Jaribu Africa ilikuwa inakukumbusha wewe ambaye unatuangalia na kututazama. Kwa msaada wako unaweza kuwasaidia wengi sana na kuokoa maisha ya mayatima na wajane. Mungu atakulipa ahera. Jaribu Africa imeomba sana ikisisitiza ambaye anapata ujumbe huu asaidie vile awezavyo, ili wasaidie mayatima na wajane huko nchini Burundi na Kongo. Asanteni sana kwa kutufuatilia katika studio zetu. Kwenye microphone ilikuwa ni JC. Shukrani sana.